Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumpa nguvu Mkristo dhidi ya nguvu zote za giza. Haleluya. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutupa sisi nguvu. Ni kutupa sisi nguvu kuliko nguvu zote za giza, kuliko nguvu zote za kichawi, kuliko nguvu zote za kiganga, kuliko nguvu zote za mizimu, kuliko nguvu zote za matambiko, kuliko nguvu zote ambazo unazifahamu za kijijini na mjini. Bwana vizuri? Bwana vizuri? Unaelewa vizuri? Mtu yoyote ambaye ndani yake ana Roho Mtakatifu anaweza kaenda kwenye mti na usema, anapofika hiyo mti usemi, maana yake yeye ana nguvu kuliko mti ule wa kichawi. Bwana vizuri? Bwana vizuri? Kazi ya kwanza. Mwambie ukiona wewe hauna nguvu kuliko nguvu za giza, ndani yako hauna Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho. Hatuwapigi wachawi kwa sababu ya kunyanyua vyuma. Hatupigi mizimu kwa sababu ya mazoezi, kwa sababu ya nguvu iliyo ndani ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana mzuri. Kwa hiyo ndani yako wewe, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kukupa nguvu kuliko nguvu zote za maadui. Kwa hiyo atakao kusikia, kuna watu wanasema tunaenda kwa waganga, tutakuloga, utaona. Usiwe na wasiwasi kama ndani yako yupo Roho Mtakatifu. Wewe waambie mnaenda lini, niwachangie nauli, maanake nguvu ya ndani yako haipingiki na kitu chochote, wala haiaibiki na kitu chochote, wala haitikisiki na kitu chochote, wala wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Mtakatifu ni kukupa nguvu kuliko nguvu zote duniani. Hata ukiwakuta watu wako nyumbani kwako wanatambika, usiokuwa na wasiwasi. Ndani yako iko nguvu ya kuzidi nguvu za matambiko. Tena sio kawaita majirani njooni muone. Wewe weka nne, waambie mkimaliza niambieni. Hiyo ni nzuri. Waambie mkimaliza muniambie. Alafu akishamaliza kukwambia, mwambie nakushukuru Mtakatifu kwa sababu hawa unafanya wewe mateka wao chini yangu. Wewe mateka hawaniwezi tena. Leo pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unaona mlokole anatetemeka. Nimekuta anatambika, hajajua kazi ya Roho. Unapoamka asubuhi umekuta pia amekuwekea manyanga manini, usimwite balozi. Mwambie jamani, mlioweka manyanga mmekosea, hamjaandika barua kuwa nitapata madhara lini. Wale vizuri, mnabidi mniandikie kuwa tumeweka manyanga, labda Jumatatu tutapata nini, ili muone kama nisipopata madhara mjione nyie hamwezi kushindana na mimi. Maanake upande wangu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye upishi wa kila aina. Hiyo ni nzuri. Ukimwona mlokole yote ana wasiwasi, anaogopa paka paka, hana roho, hajajua kazi za Roho Mtakatifu. Hey, wanataka kunitambikia, acha watambike wewe. Afu waambie, hala, waambie, mmetambika mpaka lini? Tumetambika, wamesema utajenga nyumba, wewe baada ya siku mbili shusha mawe. Ana vizuri, baada ya siku mbili piga mwambie, waambie jamani, wale waambie jamani, ndio mnisindikize mkaone, ili waone kuwa aliye ndani yako ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, atishi kwa chochote. Lakini mtapokea nguvu, sikiza pale. Lakini mtapokea nini? Akisha wajilia juu yenu Roho. Pokea nguvu juu yako, kuna Roho Mtakatifu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko watu wanaweza kupokea nguvu. Pokea nguvu hiyo itakufanya uwe milionea. Hiyo nguvu itakufanya upandishwe cheo. Hiyo nguvu itakufanya ufahamike. Hiyo nguvu itafungua milango. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasema pokea. Nanyi mtakuwa nini?
Unajua maana ya Yerusalemu, mahali ambapo ilikuwa nasema hapawezekaniki Yesu akaitwa Mungu. Unaona vizuri? Mahali ambapo Yesu anasema hapawezekaniki huyu mtoto wa Mariamu, huyu mtoto wa Yusufu fundi seremala akaitwa Mungu, haiwezekaniki. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, mahali ambapo inasema haiwezekaniki, panakwenda kuwezekanika kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Sema Roho Mtakatifu, leo napokea, leo napokea nguvu kutoka kwako. Hii wiki naanza na nguvu yako kwa jina la Yesu. Kazi ya pili ya Roho, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, umeacha roho ya hofu. Mwambie tena. Niulizie tena. Amesemaje? Ameacha? Ukiona mtu yoyote ana hofu sana, hajajua kazi ya Roho. Una hofu na maisha. Si mimi nitaibika nini na nini, kwa sababu hujajua kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa nguvu ya kushinda. Usije kuwa na hofu mahali popote. Nikwambie Ijumaa, hatufanikiwi kwa sababu ya mazingira. Tunafanikiwa kwa kumwamini Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi mazingira, watu wanasema nini, watu wanaonaje. Amen? Say amen. Sema jana, naelewa? Kazi ya pili, kazi ya pili. Roho Mtakatifu, kazi ya pili ni kukupa ufunuo, kujua siri za ufalme wa Mungu. Ni kukufunulia kujua siri za ufalme wa Mungu. Mtu yoyote aliyekuwa na Roho Mtakatifu anajua siri za ufalme wa Mungu. Ana hekima ya ufalme wa Mungu. Ana akili ya ufalme wa Mungu. Bwana mzuri. Hauwezi ukapata kujua siri za ufalme wa Mungu kwa akili za kimwili. Hauwezi ukajua siri za ufalme wa Mungu kwa sababu unaenda kanisani. Utajua siri za ufalme wa Mungu kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataanza kukufunulia siri za ufalme wa Mungu. Warumi, Luka, sio Warumi, Luka, kitabu cha Luka. Tuangalie kitabu cha Luka. Luka 10:21. Alishangilia kwa Roho akasema, nakushukuru Baba muumba mbingu na nchi, Bwana wa mbingu, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna mambo ambayo anaweza kafanya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Kwa mtu mwenye akili ya mwili, mwenye hekima ya mwili, atamuona kichaa. Hivi unanielewa vizuri? Atamuona nini? Hebu chukulia tu mfano. Chukulia tu mfano. Hebu niangalie hapo, chukulia mfano. Rudisha akili yako kwenye Biblia, kipindi cha Ibrahim. Una mtoto mmoja, semeni, unampeleka kumtoa nini? Hivi mtu mwenye hekima, ehe, vipi hapo? Zimo zote akili? Ni Mungu gani anasema uue? Ni kwa sababu akili ya kimwili inashindana na akili ya kiroho. Wanya vizuri? Ndio maana kuna mambo mengine wanakuambia inawezekanaje? Watakombea maji, wakaombea maji haya, yatakaye wakapona kansa kuna, ile ni kuzimu. Ni kwa sababu wenye hekima ya kimwili hawajui siri za ufalme wa nani? Wa Mungu. Hawajui. Sasa ukitaka ujue siri za ufalme wa Mungu, usitumie akili zako, jinyenyekeze chini ya Roho Mtakatifu akufunulie, akupe neema, utajua hivyo. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Yaani mtu unamwambia, unasema hili tatizo inaenda kanisani litakwisha, anakuuliza inaishaje kanisani? Inaishaje kanisani? Sio twende kwa waganga kienyeji wewe. Wajua vizuri? Twende kwa waganga nini? Kwa sababu yule ana akili ya kimwili, Yangu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Mwambie jirani yako. Mwambie jirani. Sio watu wanakushangaa. Eti tatizo lako unaileta kanisani. Alafu nawaambia tatizo imeisha, tujakupa panadi. Hatujakupa kwinini. Wala hata vyeti vya kuonyesha. Aulize hivi. Huko mtaani wananiita nani? Semeni. Wengine akasema wanakuita kama mmojawapo wa manabii. Mwingine akasema wanakuita kama nabii Elia. Semeni. Mwingine akasema wanakuita kama nabii Yeremia. Semeni. Angalia sasa, mtu ambaye hakujua siri iliyo ndani, semeni, iliyo ndani ya ile sadaka, alikuwa anaitwa Anania na Safira. Wale vizuri, walivyoenda kuuza, wakasema hatuwezi tukapeleka hela zote hizi kanisani. Mwambie hata wewe shetani sio nakwambiaje hivi. Wewe zungumza naye tu. Hata kama hataki, sio kama kwa miela yote unapeka madhabahuni, miela yote hiyo. Hebu punguza kidogo hata jero. Punguza. Akaenda akauza kile kitu, akaficha hela, akaficha nini? Afa akapeka kwa mitume. Hakujua kwa Roho Mtakatifu anafunua. Alipofika tu kwa Petro akamwambia, Anania, kwa nini shetani amekutia moyo wa uoga? Amekutia moyo wa nini? Wa uoga. Amekutia moyo wa uongo kumdanganya Roho Mtakatifu. Anania akatetemeka. Usije ukamdanganya mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani. Sikiliza kwa maana yake kazi ya Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kusema. Hivyo ni mzuri. Yaani unaweza kufika kwa Wachina ukishatoka hapa ninza ninza ninza, umerudi kwenye asili yako. Halo? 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 Roho Mtakatifu anaweza kukupa kitu cha kufanya. Niseme nisiseme? Yusufu akuogopa kuuzwa. Alijua roho aliye ndani yake atampa cha kufanya hata kwenye nchi ya ugenini. Haleluya. Usiogope hata kama watu wanakuita majina yote. Mwaka huu Jehova El Shaddai atakupa kitu cha kufanya katikati ya macho yao. Watashuhudia, wataona ukuu wa Yesu Kristo hai. Hebu piga makofi na vigelegele. Say amen. Say amen. Say amen. Semeni. Unajua Yesu ni mzuri sana. Roho Mtakatifu anatupa utamu wa mbinguni. Anatupa raha ya wapi? Ya mbinguni. Wajaona wakili wema, unaona yani kunaweza kuambia hey, yule si tunamdai amesema kesho. Wamejipanga huko kwa watajua tu kesho, kwa mfano nashinda, si sawa? Wanashangaa kesho umepata ya zaidi ya zile. Wanakuja kwa tunataka hela. Shilingi ngapi? Laki. Chukua na laki moja, hii hapa 10,000 ya nauli. Hey, besti.